Siku zote muda haudanganyi, na wanasema maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Hiyo ni sentensi au usemi ambao una make sense sana na una uhalisia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu najua kuna kipindi fulani ulikuwa unatamani hata kumlaumu mzazi wako, bwana, hivi kwa nini baba hakujengaga Kariakoo? Yaani baba amekuja mjini kitambo sana, lakini hakuwahi hata kununua kiwanja Kariakoo kweli, wakati viwanja vilikuwa vinauzwa bei rahisi. Kuna mtu mwingine anaweza kawa anafikiria kwamba da, hivi inakuwaje baba alishindwa kujenga kweli hata kajumba kadogo, yani hata kakibanda fulani hivi sisi tukaweza kujihifadhi mpaka sasa hivi tumepanga. Lakini sasa hivi wewe ni baba najua, sawa, na kwa asilimia fulani kama sio kubwa au 100% umemwelewa baba yako ni nini ambacho alikuwa anakifanya na ugumu ambao alikuwa nao, kwa sababu kama baba alishindwa, basi wewe unatakiwa kufanya ili tuone kwamba baba kweli alikuwa mzembe. Hilo sio dhumuni langu kwamba kukushushua au kukukatisha tamaa kwa namna yote ile pale. Mimi ninachokwambia unatakiwa kupambana na utafute kile ambacho wewe unastahili, usitafute kile ambacho wewe unakitaka, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaishia kama baba yako hakuweza kujenga kwa sababu alikuwa anatafuta kile anachokitaka. Sasa hili ni jengo lenye unit zake 5 za maana sana. Sawa? Unit 5 za maana sana, na naposema unit 5 za maana sana namaanisha kwamba unit zimeshiba, kwa sababu unit 3 kati ya hizi 5 zina chumba kimoja self, sebule na jiko. Note that, yani iweke katika akili yako kwamba chumba kimoja self, sebule na jiko mara tatu, unit 3 hizo, na unit ya 4 ina chumba kimoja self, sawa, na jiko ndani yake, chumba kimoja self na jiko ndani yake. Unit ya mwisho 5 ni choo cha public. Sasa naweza nikaanza kuzielezea hizi mdogo mdogo ili tuweze kuelewana vizuri. Ukija kuangalia hizi unit 3 ambazo ni chumba kimoja self, sebule na jiko, ni unit ambazo tumeweza kutengenezea nafasi zaidi ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji ya watu wote ambao watakuwa wakihudumiwa kwenye jengo hili hapa. Kumbuka sio jengo ambalo litakuwa na watu wengi sana ndani yake, ila kwa idadi ya watu watakaokuwepo humu wote wanaweza kupata mahitaji yao vizuri zaidi. Na ukija kuangalia sebule ambazo tumeziweka humu ni sebule ambazo ni kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukatengeneza hata kieneo kwa ajili ya dining area hapo na mambo mengine yakawa fresh, yani kieneo kwa ajili ya watu kupata msosi na vitu vingine vikawa safi kabisa, kwa sababu jiko lipo na unaweza ukatengeneza ki open kitchen katika sebule yako na ile jiko ukalitumia kama store kwa ajili ya kuhifadhi vitu vingine ambavyo sio vya kuhifadhika sebuleni au chumbani. Huu ni ushauri tu, simaanishi kwamba ubadilishe matumizi, hapana, kwa sababu unapohitaji nyumba kama hiyo yenye matumizi tofauti na hayo unaweza ukaomba tukakutengenezea ramani nyingine, ila hii huwa inatokea, sawa, inatokea ukaiweka katika akili yako kwamba ili nalo linawezekana kwa matumizi haya tukatumia hichi hapa kwa matumizi haya na kila kitu kikawa kiko safi kabisa. Jengo hili hapa lina upana wa mita 24, urefu of course mita 24 na upana ni mita 8.7. Kwa hiyo kiwanja chenye urefu wa mita 30 na upana mita 12. 12 kwa 30 unaweza kusimamisha unyama kama huu hapa. Namaanisha kwamba eneo hilo hapo utapata eneo la parking la kutosha, kwa sababu watu wanaopanga hapa hawezi kuwa watu wa kawaida kawaida kwamba waswali swali, kwa sababu unit hizi zimeshiba na zinachotegemea sana. Inategemea kupata watu ambao kidogo ni wa maana sana, ambao wanatakiwa kuwa na parking pia. Kwa hiyo kiwanja chenye upana wa mita 12 kwa 30 unapata eneo la parking la kutosha, sio tu parking, parking ya kutosha, lakini pia kunakuwa na space nyingine ya matumizi tofauti, na kwa mfano kuna kufua, kuanika nguo, kufanyaje. Kwa hiyo nafasi bado inakuwepo, watoto wacheze na nini, nafasi bado ipo ya kutosha tu. Ni kukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu video kama hizi ni nyingi mno na tunaendelea kuziweka kila iitwayo leo. Sasa unapokuwa umesubscribe unapata wasaa kuzitazama ramani moja kwa moja bila chenga chenga, bila kukutana na mtu ukashare. Hapana, wewe labda ndio uamue kushare kwa ajili ya wengine ambao bado hawajajoin. Na kushare kwa wengine ni jambo la msingi sana, kwa sababu unawaweka wazi, unawaweka bayana, nao waje waone vitu ambavyo ni vya ujanja au vitu vinavyoendelea kwenye dunia hii hapa. Sije ikafikia hatua naye akamuita fundi, yule fundi wa chumba sebule chumba, akaja akamjengea kitu cha ajabu na akaja akashangaa wewe umepata kitu kizuri na ukuweza kumwambia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo naweza kuwahasa au kuambia kwa sasa. Lakini pia hili jengo linatumia tofali za bloko 4000, sawa, ambapo ni sawa na tofali 12,000 za kuchoma. Hizo tofali 12,000 za kuchoma unatakiwa kuongeza almost tofali 1500 kama ziada, jumla zile tofali 13,500 kwa ajili ya kufidia zile ambazo zinapasuka. Kwa hiyo kama utatumia tofali za kuchoma utatumia tofali 13,500. Bloko ni tofali 4,000 peke yake kwa ujenzi wa boma, la sijahusisha tofali za msingi kwa sababu idadi ya tofali za msingi huwa inategemea sana shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana eneo ambalo unaenda kujenga. Kwa hiyo hizo huwa sizihusishi sana.
Ninaweza kuzuisha ni hizo tofali za boma na tofali za na bati hapa kwenye hili jengo zinazoenda ni jumla ya bati 95 za futi 10. Bati 95 za futi 10, lakini pia mbao za kenchi zinazozama hapa juu ni 250. Nazo pia mbao huwa ni za futi 10 kwa sababu nazo pia mbao zina vipimo, zinakuwa na mita 3 kwa of course mita 3 kwa urefu. Sawa. Jengo kama hili hapa unaweza ukajenga kokote kule ambako unataka kufanya biashara. Aidha unataka kuwajengea watu wa kawaida au hata washua wanaishi humu na wanapoa vizuri sana, kwa sababu jengo ni la kisasa na mpangilio ni wa kisasa zaidi. Unaweza kuona namna gani ambavyo linaonekana kwa picha za muonekano wa 3D hivi. Nikukumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe tu, bora usitazame lakini usubscribe. Unajua mpaka ufike huko hiyo umeshaitazama, na bora usitazame kuliko kusubscribe. Yaani subscribe kwanza ili uweze kufikia na video nyingi, lakini pia tupate nguvu ya kuweza kufanya kazi zaidi, kuweza kukutengenezea plani zaidi, kufikishia ramani nyingi zaidi katika mtandao huo ambao wewe unatumia. Mitandao yote tunapatikana, hakikisha unatusearch jina ni Makazi Mpanda, utatupata huko. Subscribe, lakini pia hakikisha unatufollow. Ciao.